Role in schools by helping learners to develop communication, leadership and teamwork skills beyond the classroom. These benefits were evident at Makini School in Kisumu, which hosted the popular Tamasha la Ulimbwende wa Kiswahili. The event, launched 2 years ago to promote the use of Kiswahili, brought together students who showcased their language skills through speeches, debates and drama performances. The organizers noted that the program has greatly improved learners' fluency in Kiswahili, a language they say has been gradually losing popularity among young people. Now the participants called on the government to promote the use of Kiswahili that is beyond the classroom to ensure that they strengthen its status across East Africa.
Umuhimu wa tamasha la leo ni kukuza Kiswahili, kusherehekea Kiswahili na utamaduni wetu wa Kiafrika hasa katika jimbo hili la Afrika Mashariki. Wanafunzi wetu leo wameweza kufunzwa na kuelekezwa haswa katika maandalizi ya mtihani wa grade ya 6 KPSEA na hasa na ule mtihani wa darasa la grade ya 9 KJSEA.
Kwa hivyo kupitia utamaduni huu wa Kiswahili, kupitia tamasha, kupitia hafla kama hizi ambazo ningeomba zikaweze kuandaliwa zaidi na zaidi, tutaweza kuimarisha Kiswahili ambao kwa kidogo hapo awali imekuwa ikichukulika kama lugha ambayo hadhi yake imekuwa chini, lakini kwa sasa nashukuru hata serikali yenyewe imeweza kuitambua.
Tamasha Ulimbwende wa Kiswahili shughuli zake ni kutoa Kiswahili darasani, kwamba si cha vitabuni tu. Wanafunzi wanakuja pamoja kushirikiana katika mijadala, katika uandishi wa pamoja, katika mashairi na kadhalika.
Nimeburudisha lugha yangu na nimejifunza kuandika insha. Tumefunzwa katika madarasa na walimu wetu siku hii.
Hundreds turned